To our young ladies, ndio.
Sema ladies and gents, si ladies only.
Mi nataka kuongelesha ladies.
Hapana, don't
Naongelesha ladies.
usiongeleshe wasichana wenye are not a woman.
Saia.
Kia wewe huna pesa, si ndio? Unaishi hata kwa nyumba ya mzazi, unataka kuleta huyu mtoto huku afanye nini?
Kufanya nini?
Utaleta huyu mtoto kumtesa bure.
Kama mamako angeamua hataki kukuzaa, ungekuwa hapa sahi?
Singekuwa.
Exactly. Decision inakuanga yetu. That is why I'm saying mimi mwenye nakubeba ndo mwenye nafaa nikuwe na hiyo choice. That is why nimekuuliza mamako hangeamua.
Mi nataka nikwambie ukweli.
Kama sahi wanawake wote tungeamua.
Nataka nikwambie reality.
Sikia, wanawake wote juu unakuja kuleta
Nataka nikwambie.
Now question is very good.
watu hapo wanakuja kuteseka.
Tumerudi kwa ile point ya abortion yenye niliuliza mtu, were you raised in a rich family? How many of us here were raised in a rich family na wako na generational wealth?
Hakuna.
Hakuna. Now that's not even the point.
Number one, hata abortion mwanzo it is, I support abortion. Number one.
No. It was another.
I support it. You know how hey, wait.
Acha nikwambie. Have you seen?
Get it a bit rather than kulela na nini
Tuko messed up.
Because
Toa ndani kweli.
tafadhali.
Ah, ah, nimekuwa
sikia, sikia, sikia.
Wewe.
nikinyamaza sana.
Sikia, sikia. Wenye wanasema ni wanaume. You don't have a womb.
Eh.
Do you wewe una develop periods? You don't have.
Wewe unamwaganga ndani.
Do you where sikia, sikia, sikia. Sikia, wewe you don't know what happens in the female body. Wewe unajua it is easy for you, for a man to say I want a child, the way a person can say I want a dog. It is very easy because me inside me I'm building arms, legs, hearts and everything. Mimi ndo na experience everything. Unaona? Wewe unaongea hapo na hutakuja kusaidia, unaelewa? Wewe babako anajua birthday yako ni lini? Hajui, sawa nyamaza.
Umeuliza sahi na the knowledge that we have, kama relationships are any better.
Yes. Yes.
They might not be any better, but it is better to stay single rather than to stay in a toxic
Do you know that?
Exactly.
relationship.
Now, thing is, it is very good.
Na
It is very beautiful, especially when you're this young, until you get that kid that will grow without a family. You understand?
Imagine, see.
Or you do not get a kid and there's no lineage that inaongezeka.
Sasa lineage ni ya nini kama kuna generational wealth?
Unaelewa?
Hiyo ni ufala. Regulation.
The more unaendelea kukaa hapo, the more toxic it gets. Unaona?
And that is where hiyo ku allowing nini?
So mi niliona early signs ndio nikasema no, acha ishie hapo juu mi sipendi drama.
Exactly. Point yake.
Acha ishie hapo.
Ako strong willed.
Unaona?
Mapema.
Na wewe uko strong willed.
So kuna mtu mwingine anaona na anaendelea kukaa hapo. Na unamwambia na bado anaendelea kukaa hapo.
Exactly.
Mimi I would not have pity for you.
Exactly.
Honestly, I would never, because huwezi kuwa umekaa na huyu msee for a whole 1,000 years, uko like huyu msee ako toxic 1,000 years na umekaa hapo ukifanya nini? Mbona una allow kuchapwa?
You see wewe uko kwa hiyo shoes.
Are you not loved at home?
Kwa watu wengine they're not loved at home. Are you loved at home? You are. So you're not in that shoe.
situation mimi naonanga.
Is blessed to have certain nini families that you are loved at home, ama sijui ni nini.
It's not even about family. It's about you and your brain. Kwani akili yako haifanyi?
Si ati you and your brain, like uelewi. This is what I'm trying to say.
Hata nikwambie, kwani wewe unachapwa?
I put in this concept, si ndio?
Mbona umetetea?
So sikie, si ati nache. Juu mimi niko kwa organization.
Si wache aseme alafu.
Z number one.
Uh-huh.
Number one, tuko kwa organization yenye inaitwa Inua Kike, ina protect girls from GBV. Unaona? So kama you are among those kind of people, you will be educated. If you are not educated, you are supposed to keep quiet and let the people who are educated tell you. So this is the thing about GBV.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
Ukiwa kwa hii nyumba, si ndio? Iko chafu, si ndio? Mtu mwingine akuja aingie, si ndio? Si ataenda huko nje aanze kusema oh ni chafu nini nini. Wewe si ndio unajua kwa nini umechafua, si ndio?
Uh-huh. Uh-huh.
Wewe mwenye ako nje, yeye hajui kwa nini umechafua, si ndio? So yeye hafai kuongelelea vitu zako zenye ziko like, unaelewa kenye na try kusema.
Uh-huh.
Aya, wewe uko na buzz boy, si ni boyfriend yako? Mmetoana mbali, bla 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 nini nini, amekugroom.
Uh-huh.
Unaelewa? Kuna those men who know how to groom women.
Uh-huh.
Unaelewa? And there are women who don't have self-confidence. Number one, if you don't have self-confidence, if you don't have that kind of high self-esteem, unategemea mwanaume. If you are male-centered, number one, lazima you have to, like, kuna wale watu wenye huwa wanategemea other people for that kind of like comfort. Unaona? Not everyone is as privileged as you. Unaona? To be able to stand up for themselves ama nini nini nini. It is easier to say than doing something. Unaona?
It is yani venye tu anasemanga ati, oh, angetoka, labda amejaribu kutoka, amefuatwa. Unaona? Ni kama those people wenye wao wana divorce mabwana zao, wanakuja wanauliwa at the end of the day. Unaona? So sometimes it's not good to talk about something that you haven't experienced first hand. Unaelewa?
I'm not saying, sijasema it's about being privileged. I'm not saying I'm privileged, but all I'm saying is, yes, kuna victims.
Exactly.
I do agree by the kuna victims. But I feel like tuko in a world where everything is just there. Like, nikiona Breezy anapigwa, nitamwambia we buda, una hapa hakuko sawa na and this and this is not going okay.
Exactly.
Una get? Like, I'll just tell you straight in your face. Unaona, like tuko in a world where kila mtu ako
Everything is exposed side.
Exactly.
is exposed.
Yeah.
So wewe, alafu kuna wengine kama ule mtoto wa Sonko.
Candy season ama
No, ule mtoto wa Sonko.
o huyo,
Exactly. Anapigwa na bwana yake.
alafu anatetea bwanake.
And then bwana yake akipigwa kofi ako like, acha na bwanangu.
Exactly.
Niko like, buda, huu ndio bwana, the same bwana alikuwa anakuchapa.
That is why I said there are people who don't have that kind of self-esteem. Unaelewa?
Huyu msichana, acha nikwambie, huyu msichana anapendwa kwao.
Wamekuwa groomed. I know.
There's nothing she lacks at home.
I know. That's why I'm saying there are people who don't have that.
Si ndio? So
Hadi mimi nilikuwa babe, si nakuanga hivyo.
I will never get the point,
Si Kenya
No, the point, acha nikwambie the simple thing.
honestly.
Hawa watu wameoana for how long ama wamekuwa pamoja for how long?
Sijui.
Huwezi jua, but it's been a period, right?
a period of time.
It is as simple as saying samaki mbichi, mkunje angali mbichi.
Exactly.
Because as early as that period yenye ume notice toxicity ya msee, hapo ndo unafaa kutoka.
Exactly. Bas. Grooming. That is where grooming comes in.
Unaona? So kama haujatoka hapo, then hapo unaikubali kwa, unaona?
You are allowing it. Exactly. That is what.
Ndivyo nasema.
So that's the huge problem, kwa sababu hata ukimention situation kama ya Kendi,
Yeah.
And
She's allowing it.
she might have even noticed it. Anaweza kuwa aliwahi iona.
Exactly. But anapuuza.
yeah. And honestly,
Anaipuuza.
Yeah, for the money.
watu wenye wao, mi feel like watu wenye wao nini wao ongea bad about nini situations kama hizo, like that part they don't, they huwa wana overlook that part because si ati haezi toka, anaweza, unaona, but vile tu Chicha amesema, like ni hiyo grooming, unaona, like vile
GB. Exactly. Exactly. Anaweza. But ni grooming.
Mapema.
alinotice hiyo toxicity but akachoose to stay.
But akasema acha tu ni chill. You, this is the person that I
So that's a choice.
Yeah.
So you chose to stay there.
Exactly.
see it,
You chose. Si ndio? That's a choice.
Acha nikuambie, have you ushai date mtu mwenye like ushai kuwa in a toxic relationship? Ndio, si lazima ikuwa kupigana, but ukifikiria kuacha huyu msee unaona hapana.
No. Mimi I left immediately.
manipulation pia.
Mimi I don't think twice.
Exactly. That is why I said, that is why I came to say not everyone has the same self-esteem kama wewe.
For real. I don't really think twice.
Kuna watu wenye wanakuwa groomed. That is why I said for someone to be able kukuja chini and you start talking about GBV, take the facts. Elewa side ya victim na elewa side ya mwenye anafanya. Unaelewa? Ukielewa side ya victim, that is when unaweza jua how to overcome and curb this kind of problems. Si ati mimi mwenyewe na kwanga ule mtu wa huwezi nifanyia, sikwangi mtu wa second chances. Ukisha fuck up, that is when I'm gone. Unaona? But people can fuck you up physically, mentally, emotionally and psychologically. Unaelewa? Ida GB na plus GBV is for all genders. Unaelewa? So ita depend na situation yenye nyi mnakuanga. Unaelewa? That is why I said kuna kuanga na hiyo grooming. Hiyo. You can't get out of that.
Aki, I will never understand that concept, honestly.
Mi huona madem, especially the new generation ladies, huwa wana overhype kitu inaitwa toxic relationship.
Si ati kuoverhype.
Huwa wana overhype. Like to them, I think toxic
Z.
Kuna them.
sio hata, it's not about hata kumhit ama anything. Like for example, you wewe umesema uli notice toxic ukahepa. Ni nini, what was toxic about that relationship?
What was toxic about that is mtu anakuambia come over for a sleepover for a whole week, right? Ukikuja the next day ako like, I want to go to work. Unaona? Na sitaki kukuacha hapa. Sijui kama una get, like anakufukuza indirectly.
So that's him indirectly, eh.
Buda, mimi you don't have to tell me twice.
Na ulimwacha juu
I'm leaving.
Exactly.
hiyo?
Obviously kuna the kind of disrespect. That is what she
Hey, okay.
I will
means.
Lakini let me ask you
never. I
Hiyo ni poa.
guys,
will never.
Is that toxic?
hiyo point ya
It is.
It is very toxic.
it's not a toxic.
So toxic.
The
Hiyo sasa ndo manipulation.
more unaendelea kukaa hapo, the more Toxic it gets. Unaona?
And that is where hiyo ku allowing nini
So mi niliona early signs ndio nikasema no, acha ishie hapo juu mi sipendi drama. Acha
Exactly point.
ako strong willed.
ishie hapo. Unaona?
Mapema.
Mapema.
Na wewe uko strong willed.
Yeah.
So kuna mtu mwingine anaona na anaendelea kukaa hapo. Na unamwambia na bado anaendelea kukaa hapo.
Exactly.
Mimi I would not have pity for you.
Exactly.
Honestly, I would never, because huwezi kuwa umekaa na huyu msee for a whole 1,000 years, uko like huyu msee ako toxic 1,000 years na umekaa hapo ukifanya nini for those 1,000 years? Una get?
Not a toxic.
Very toxic, so toxic. Hiyo sasa ndo manipulation.
The more unaendelea kukaa hapo, the more toxic it gets. Unaona?
And that is where hiyo ku allowing nini
So mi niliona early signs ndio nikasema no, acha ishie hapo juu mi sipendi drama. Acha
Exactly point.
ako strong willed.
ishie hapo. Unaona?
Mapema.
Mapema.
Na wewe uko strong willed.
Yeah.
So kuna mtu mwingine anaona na anaendelea kukaa hapo. Na unamwambia na bado anaendelea kukaa hapo.
Exactly.
Mimi I would not have pity for you.
Exactly.
Honestly, I would never, because huwezi kuwa umekaa na huyu msee for a whole 1,000 years, uko like huyu msee ako toxic 1,000 years na umekaa hapo ukifanya nini for those 1,000 years? Una get?
Hapo uko na 1,000 years.
Hadi umemzalia. How do you even get skiza,
Uko na 75
Point ya
like some years, 2 to 3 years, unafanya nini hapo in the same
years.
Aya, hiyo ya hiyo ya aya,
same place? Na una complain. Why you complaining and you are still there?
Mimi nikwambie one thing I noticed about, let me say even my own parent, it's not that my dad has been good.
Unaona?
This guy is a drunkard. And I get, and he has so many other wives, but my mom has never gotten married to other men.
si juu hana choice.
Amestick na huyo msee mpaka saizi, and I will not mention her. A lot of us, like when you're tumekuja kwa in a certain background, you get that our dad, they were really harsh on our moms.
Exactly.
No, una get, but they have learned to be nini, venye tu nimesema nyinyi mna overhype the nini ya toxic, and that's why it's really hard for people to settle in relationship these days.
Aya, sikia. Sikia, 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 sikia. Aya, wea, hebu acha ngoja. Unajua tuko 2025.
Bado niko kwangu.
Kuna kwanga na feminist, kuna kwanga na misandrist. Nimesema kuna feminist, kuna kwanga na misandrist na kuna male chauvinist, kuna female chauvinist, ndio? At that time your mother didn't have that education, didn't have that kind of knowledge. Sahi we live in 2025 where everything is internet, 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 internet.
But do you know, even without that education, marriage were very stable.
Skia, skia, skia. Is your mother educated?
Marriage were very stable.
Skia.
We had very few cases of femicide.
Suskie.
Do you know that?
Suskie.
Yes.
No. Acha nikwambie.
You don't know that.
I'm saying that.
Personally, ndio maana many parents were so fucked up akili.
Exactly.
Walikuwa so toxic juu wako fucked up akili sana. Unaona? In the name of kuvumilia.
Exactly.
But
Unavumilia nini?
Kuvumilia.
also good point, good point, good point.
Don't be there, don't be there. Don't be there because of the kids.
Sasa swali yangu ni moja.
Ngoja.
Swali yangu ni moja. Are relationships doing any better with all that knowledge right now?
Yes.
Worse. It's even worse.
They are.
Yes.
It's even worse.
That
It's even
Let's not
is even
worse.
lie to
worse.
An example, an example, an example, an
ourselves. Let's not lie to ourselves.
Ngoja kwanza.
example, an
You're a good example,
One year.
example, an example.
but you guys are one out of 100.
Ngoja.
Exactly.
Saizi, look at all of us.
Eco.
If you ask sisi wote tuulizane maswali hapa.
Nani ana date?
Huyu tumuulize, the last time you were very peaceful with your person ni lini?
Una date?
Huyu muulize, huyu muulize, huyu muulize, huyu muulize, huyu muulize, huyu muulize.
The thing is with this, the thing is
Hata hapa peke yake utapata nyi peke yenu ndio the only statistic.
this, the thing is with this generation pia kuna something called as ego.
You understand?
Unaelewa? Wewe unaweza kuwa una control relationship ya huyu. Wajua? Wewe unaweza kuwa unaambia wewe uweze kukifanyiwa hivyo, huwezi, huyu achane na demu wake. And then there is something called compromising. You cannot compromise for your partner, unaelewa? Huyu partner wako anakufanyia hivi but wewe hutaki kucompromise for the other. Hii ni kitu yenye ni 50-50. Kuna kwanga na communication, kuna kwanga na compromising. Sasa shida yetu ni ego, unaelewa? Mimi sitaki kushuka chini.
Tunakubali.
Ngojeni hata mimi niongee kwanza before mnijibu.
Si mnakubali?
Na pia comparison, don't compare your relationship with everyone
Ngoja basi hata niongee.
Exactly.
else's.
Ngoja niongee basi.
Inaweza kuwa yake, whatever works for them works for them, whatever works for you
Aya, very beautiful.
Ngoja niongee basi.
Exactly.
doesn't work for them.
Aya, poa.
Acha hata
Unaona?
Aya, we sema pia.
niulize swali. Haya, umeuliza sahi na the knowledge that we have kama relationships are any better.
Yes. Yes.
They might not be any better, but it is better to stay single rather than to stay in a toxic
Do you know that's
Exactly.
relationship.
now thing is, it is very good.
Na
It is very beautiful, especially when you're this young, until you get that kid that will grow without a family. You understand?
sasa
Imagine, see.
Or you do not get a kid and there's no lineage that inaongezeka.
Sasa lineage ni ya nini kama kuna generational wealth?
Unaelewa?
Hiyo ni ufala.
Juu unakuja kuleta watu hapo wanakuja kuteseka.
Now, Question is very good. Tumerudi kwa ile point ya abortion yenye niliuliza mtu, were you raised in a rich family? How many of us here were raised in a rich family na wako na generational wealth?
Hakuna.
Hakuna. Now, that's not even the point.
Number one, hata abortion mwanzo it is, I support abortion. Number one.
No, it was another.
I support it.
You know have you seen?
How
Get rid of it rather than kulea na nini
Tuko messed up.
Because sikia, sikia, sikia.
smallly. Wewe.
Sikia, sikia, sikia.
Nikinyamaza sana.
Wenye wanasema ni wanaume. You don't have a womb. Do you wewe una develop periods? You don't have.
Wewe unamwaganga ndani.
Do you Sikia, sikia, sikia. Sikia, wewe you don't know what happens in the female body. Wewe unajua it is easy for you, for a man to say I want a child, the way a person can say I want a dog. It is very easy because me inside me I'm building arms, legs, hearts and everything. Mimi ndo na experience everything. Unaona? Wewe unaongea hapo na hutakuja kusaidia, unaelewa? Wewe babako anajua birthday yako ni lini? Hajui, sawa nyamaza.
Apart from that, ako right. But have you seen, like nyinyi wote probably sisi wote tuko unplanned kids, si ndio?
Ai.
Have you seen?
Mimi ni plan.
Sikieni, sikieni, sikieni. Listen, listen. Listen, I'm saying it in this point of view. Listen from my point of view. Jeki in my shoes hata kama mwezi toshea. Nasema hivi, have you seen planned kids? Like, do you know you can see your parents? Juu walikuzaa.
Neglect.
Kama hajajipanga.
Walikuzaa kama hawajajipanga.
Exactly.
Walikuleta on this world without your knowledge.
Unaona watoto wako na makamasi hapa nje, au watoto wenye wako hapo CBD.
Exactly. Like umeona planned kids.
Nisaidie hiyo simu.
Mse ako high school lakini maisha yake ishapangwa
Hiyo simu
Ni kama mi am planned.
already.
Mi am planned, nalipiwa rent hadi saa hii. Mi am planned.
Unaona?
So
Inaweza kuwa uko planned but pia amko na do. Inaweza kuwa pia mimi niko planned but si hatuna do hivyo as much.
Lakini somehow ana make sense kidogo because ukiangalia hata nijiweke kwa
Una get? Acha nikwambie, Usikie. Hata kama mnasemanga
Weka tu kwa su, weka tu kwa su, weka tu kwa su yake.
hata nijiweke kwa
as much as mnasemanga ati mtoto anakuja na sahani yake, pia mtafutie hiyo sahani kidogo, unaona?
Tafuta.
Tafuta tu kidogo. Usimlete tu hivyo tu
Na si financial pia peke yake, lazima ukuwe emotionally prepared na psychologically prepared.
Si financial. Exactly. Unaweza kuwa uko na do lakini wewe uko toxic mbaya. Mtoto ako fucked up.
Walai.
So let me ask you guys a question. Huh?
There are a lot of factors.
Mnasema though na kuget kidogo, anatry kumaanisha, Purity anatry kumaanisha ile za nenye wengi wetu tunazaliwa bila plan.
Kidogo, si sana.
Yes, hiyo si maisha ni ngumu.
Exactly.
Because na feel like ukiwa kwa situation whereby you work smart, umefikia point ya ume decide we mwenyewe nataka kukuwa na mtoi, kumaanisha ushajipanga, umejua venye huyu mtoi utamzaa, atalelewa and everything.
Exactly. Ehe.
In case of
Ehe.
Hapo sasa anajaribu kuingia kwa mdomo yake.
anything, uko na
But sasa tukikuja hii side ingine mahali mnasema you support abortion, me I disagree with you.
mimi sijasema hivyo.
Mi na support.
Hebu chill.
Mi na support.
Maybe I support kama you don't have a support.
Acha
Eh.
Kama you are not ready for it.
Exactly.
Hiyo nayo ni support.
I support.
Because hawezi niambia, hebu kiasi, hawezi niambia wewe boyfriend yako ni takataka, si ndio?
Pia wewe.
Unajua tu vizuri.
Na huwezi mlea.
Exactly.
Na huwezi mlea.
Sikia, wewe huna pesa, si ndio? Unaishi hata kwa nyumba ya mzazi, unataka kuleta huyo mtoto Utaleta huyo mtoto kumtesa bure.
Kufanya nini?
And let me tell you, aki kulea mtoto ni ngumu.
Exactly. Ni ngumu.
Like it's fucking utachizi hapa hivi juu.
Alafu it is easier.
Acha nikuulize
Utachizi.
Mwanaume anaongea
swali.
Mwana
anapiananga na anatoroka.
Bwana
exactly.
Unaweza fuatilia maisha ulikuwa, unaweza fuatilia ngoja.
Huyu baby atakataka mimi. Ni ukweli.
Lakini mimi na
Unaweza fuatilia maisha ulikuwa unaishi kitambo, ukipiga hesabu venye ulizaliwa, walikuzaa life ikiwa sawa, basi uko sawa saizi.
Nitamtumia picha kwa pad.
But si ati ako sawa.
No, no, no. Sawa.
Zi.
Sawa.
Hauko sawa.
Ako sawa.
Sawa.
Acha
Kidogo.
Kwa nini?
Acha niongee.
Kwa nini?
you guys know the sad reality ni nini?
Okay.
Ni?
Abortion is 100% correct.
Not all of us are going to be rich. That's the sad reality.
Iko tu hivyo.
Exactly.
Unaona? That's the sad reality.
Eh.
But as much as we are not going to be rich, pia si tusitafute.
Una get? But at the same time, now, mbona nisiongee kama unaongea? Wewe pia wewe unaudhi pia.
Anaudhi.
Unanishika mdomo. Unataka kushika nini huko bana?
Point yangu itapotea.
Labda umejishika huko chini unanishika mdomo. Ati wewe
Ongea.
Shika mic hata Acha tu niongee juu.
Zi sasa mimi naenda kuongea na nifunga mdomo.
Hata nimemaliza.
But mi naweza sema tu huwezi kuwa pro life na si wewe mwenye unashughulikia huyo mtoto. That is all I can say. Someone's body, yeye ndo atachoose kenye atafanyia nini mwili yake.
It's very good, very beautiful.
Unaelewa? Yeye ndo atafanyia, ataamua.
But unajua ni mbegu yangu kwa hii.
Sikia. Yeye ndo ataamua.
Hiyo ni mbegu yangu.
Wewe mbegu yako nini? Kwani wewe ndo unamesha huyo mtoto mwenye ako hapo ndani?
Mimi si ndo namlea. Si mimi ndo namlea.
Si ati mambo ya wewe ndo unamlea.
You need my consent.
No, ati your consent.
You need, and that's why I can.
Acha susikie, mimi hata sijamaliza.
Maybe if I'm not ready and you're ready, we cannot.
Umeongea sana.
Sijamaliza. Acha nikwambie.
Aya, ongea, aya, niambie alafu nikwambie basi.
Acha nikwambie, acha nikuulize tu swali moja.
Aya. Aya.
Kama mamako angeamua hataki kukuzaa, ungekuwa hapa sahi?
Singekuwa.
Exactly. Decision inakuanga yetu. That is why I'm saying my boy, sikia.
Sometimes inaweza kosekana.
Aya.
That is why I'm saying mimi mwenye nakubeba ndo mwenye nafaa nikuwe na hiyo choice. That is why nimekuuliza mamako hangeamua.
Mimi nataka nikwambie ukweli.
Kama sahi wanawake wote tungeamua.
Nataka nikwambie reality.
Sikia, wanawake wote tungeamua sahi mimi huyu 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 sote tuko conceived, tuko na male babies, tuamue tutoe, wanaume wangapi wangezaliwa hii dunia?
Nataka nikwambie. Nikwambie reality.
Susikie, jibu swali. Mimi hiyo ndo kenye nakuuliza. Sisi wote hapa, uko hapa because sikia, wewe uko hapa because your mother is the one, yeye ndo aliamua.
Very, very beautiful point. Very point. Hata wewe uko hapa because of your
Exactly,
Mother.
mama, right?
exactly.
So, hata wewe uko hapa because of a woman, right?
Yes, yes. Yes, exactly.
Now, the point is, now if you look at this world, hapa hivi tuko na wase wenye tumezoea kukua, let's say na slightly not high end or maybe let's say upper middle class lifestyle.
Mko wangapi? Mko wangapi kweli?
You understand? We go to events, we can go to clubs, we go to social gatherings, nini nini, etc. Let me give you guys one fact. The percentage of Nairobi's population that goes, let's say, to nightclubs, events is only 3%. Take a picture, 3%, only 3%. Now look at all other people who wake up early in the morning to go to town, to go to other jobs, and they survive. They survive with income less than 15,000.
They survive. They don't live.
And they're happy.
That is the thing.
Hold on kwanza. They survive. And if you sat down and asked somebody, saizi ni nini yenye itafanya ufurahi? Especially if it's somebody who's a parent, what do they usually do? Do they think about themselves?
No. The kids.
The kids, right?
Exactly.
So I want to air out the fact that we are so selfish as Gen Zs.
Sana.
That's one
And that is how it should be.
Inafaa hivyo.
fact.
Exactly.
Period.
That's one fact. We are so selfish. Very good. Very beautiful. You understand?
As it should.
Oh goodness.
Because why not?
This is one of the prime reasons nilikuwa nakwambia twende tutafute mabibi Dar es
Inafaa hivyo.
Because why?
Salaam.
Alafu wacha nikwambie kitu.
I want my life to be about me.
Wacha nikwambie kitu. And this one. Wewe unajua umeongea sana mambo ya hii. I'm not your boyfriend, is your boyfriend. My guy, let me tell you something. Do you know that ukimpatia ball and she decides to not to have that kid, you can sue her and the law will be on your side?
Shiko mjibu, baby.
Eh? My lady, if today nikikupatia ball na wewe uamue peke yako utaki kuwa na hiyo ball yangu and I have evidence nilikupatia ball, I will sue you and the law will be on my side. So chenye inamaanisha you don't have that power.
Who said so?
It's not on your hands.
Who said so?
Eh?
Let's sawa. Acha wewe uko na simu hapo, search. Search Google hapo.
I feel like both genders have
Hakuna cha equal rights.
You all, you don't have.
Sisi ndo tuko na kwanga na equal, sisi ndo
equal rights.
Kila mtu ako na right, but me, I am so proud to have my mom, man.
tunakwanga na 90% right.
I am so proud to have my mom.
90%. 90%.
She got me.
Heri wewe, congratulations.
No, she didn't plan. She didn't plan. I can tell you for a fact, she didn't plan to have me. But she has me in a way that is so not selfish.
Ebu ask her.
You understand? No, I know she does have money and everything.
No, ask her something. Do you ever regret kunizaa without having financial nini?
No.
Namuuliza swali. Ask her, do you ever regret having me without any financial nini support?
No.
And then you'll hear.
Unajua hiyo ni kitu yenye nikimuuliza, by the time she was having me, She didn't have everything in this world.
That is why I'm saying you ask her.
But now she does not regret because I see it in her eyes.
She does not.
Ask her.
Ask these guys. Also, Hold on.
Parents won't tell you everything. That is what I know.
Hold on. Hold on.
It's not like
It's not a matter of them being selfish.
She's selfish. You know,
Ni wazazi wangapi, bro? Ni wazazi wangapi wanafukuza watoto wao? Hata tusionekane sijui nini.
Everyone is different.
Siku hizi sijui no, not everyone is different.
Yeah.
Si generalize everyone.
Those are people who are outrightly selfish.
Don't
By the way, do you know it's not true?
And good example ni wewe, wewe na wewe
It's not true.
There's no problem.
wewe.
There's no problem.
You are so selfish.
Mi sileti binadamu hapa, I'm flashing you out.
Do you know? Skiza, skiza. But do you know?
The fuck?
Hao madem hao, vile mnawaona hao.
The fuck? I'm flashing you out.
Cheki, cheki. Usi amesema ako Red Bull. Post hiyo kitu Red Bull wapi?
I'm flashing you out. There is no way mimi nakulea without any financial support. Number one, the maana nimesema it takes financial nini stability. It takes you to be unaweza kuko financially well, but hapa kwa kichwa yako unapatanga watu wangapi wananyonganga watoto wao?
Unajua, we are not you're not having kid because you're financially
Sikia, watu wangapi wananyonganga watoto wao? Hebu sikia hii situation, si ndio? Hao wamama wenye wanarepiwangwa na watoto wao maboi, wamama wangapi wanauliwangwa na watoto wao, wazee wangapi watoto wao wamewaacha ushago.
She's too feminist. She is the one who was just saying GBV is about nini, sijui nini all of but you are too on a feminist.
Sasa nimesema
You are too much of a feminist. But let me make you understand these two things.
I am a misandrist.
Let me make you understand this.
I am a misandrist.
Number one, skiza.
I'm not a feminist.
Skiza, aya, skiza.
I am a misandrist.
Aya, skiza, nisikiza, nisikiza.
Sawa.
I want you to understand this. Wewe nafaa nikupeleke trip huko Shamakhokho. Where do you come from? Where's your village?
Kwale.
Kwale. Nataka nikupeleke trip huko interior. You'll see You'll see families being happy.
Kwani sijaenda?
Now hawana anything like they are very much happy.
They are not. Bro, they are not.
They are very much
They are not.
Unajua your definition of kuteseka ni different. Skiza. Our definition ya kuteseka ni different.
Haya, sawa, sawa, tulieni, tulieni, tulieni. But the point is,
Our
Ngoja tusikie Malen. Ngoja tusikie Malen.
Wamesema there is no happiness in poverty.
In poverty.
Very correct. Now my question is, ni watu wagani wamejaa kwa room za therapy? Is it the poor people or is it the rich people?
Ngoja.
Ngoja. Hata Malen hatajaongea.
Hold on, hold on.
What the hell?
Mbona nisimalize point yangu na nyinyi mmalize yenu?
Mnaongea sana.
Hata tutamaliza ukainterrupt.
Mbona nimalize? Thing is- Aya, maliza.
As I was saying, nilikuwa nasema aje, Chichi umesema hivyo, si ndio? But heri ukwe unateseka ukiwa na pesa rather than ukiwa
Niongee na yangu. Huyu tutazaa very soon mkujie baby.
Sieri nyinyi mzae basi mtujazie dunia.
But it's not true that being poor equals to unhappiness. We have so many people, and because poor, kukua poor ni Skiza, skiza.
Utateseka hivi ukilala njaa.
Sio kulala njaa. Being poor imaanisha tunalala njaa. Una get, and poverty is a state of mind. Kuna mtu ako na billions in account na bado yeye anajiconsider poor.
of Sawa, basi wewe jiambie uko rich hapa sasa ni
Skiza. Yeah, na nakwambia, mi ndio nakwambia it's very true because I've been there na nimewa interview.
Hebu ngoja.
I've gone there to interiors, like when you visit those families, my friend, like, and you get to understand what makes them happy. Una get? Yani unaona venye mtu anaweza kuwa excited about kukula KFC, kuna nini.
Mmeromanticize poverty sana nyinyi.
Those things are not, they are not in their mind.
Mnaangalia ma TVs na wadanganya.
Unaona? Sio ma TV, mi nakwambia penye nimeenda, these guys are not exposed to that.
Mmeangalia a lot of movies zenye romanticize poverty.
Unajua your exposure
Difference ya kukua happy and being contented.
Exactly.
Unaona? Hiyo ni kukuwa contented with what you have.
Not being contented, it's being happy.
Not being happy.
Exactly. Hiyo ni kukua content.
Because hapo ndio umefika, unaona? So you are contented with what you have.
Hapo washakubali, baby.
Unaona? You are trying to find happiness in what you have.
Not trying. Those guys are really happy.
Not actually
They are not happy.
And that's why venye Titu Chicha ametoka kusema you will never find them with a counselor anajaribu kuwa cancel their mental health.
They can't afford it.
Counselors.
Wana afford huyo counselor saa ngapi?
Therapist.
Niko na point. Why is it always that poor people work hard?
Exactly.
If they are happy. Si watu
High five.
Everybody works.
Nakwambia.
No,
Hakuna mtu mwenye anakaanga
By the way, if they are happy, why are they trying to get rich?
Exactly.
Mbona wanajaribu kufikia?
Exactly.
Si wakae na hiyo poverty.
Wacha niongee host, wacha niongee, wacha nimalize hii kesi. Hawa ni mademu wenyewe wanatry kukuwa rich without a plan. So hamwezi pingana nao na muwaweze.
Okay, let me tell you.
Kusema nini wewe?
Ukiendelea.
Wewe kunasema nini?
Atakula makofi tukiendelea. Najua ameniita hapa.
Ati without a plan.
Mbona ni huyu?
Wewe ame without content creation ungekuwa na nini?
Mimi nangoja ukuwe rich unioe. What you saying?
Hebu acheni mchezo.
Huyu anasema
So, let me correct you guys, kuna mahali umeenda wrong. Mahali mnasema, sometimes I agree with you, sometimes I agree with you. And there's one thing you guys should know. Even a billionaire right now still bado ana work hard. Ndio akuwe billionaire.
Exactly.
So the point, listen,
Ndio maana nimesema content.
Yeah, it's never enough.
the point mnasema at only nini poor people ndio wana work hard, mnaenda wrong. Right now, listen, right now Ruto is Ruto, listen.
Kuna kuwork smart na kuna kuwork hard.
Acha nimalize. Si mumeongea nimenyamaza.
Beautiful, beautiful. Aya, sikia.
Mumeongea nimenyamaza.
Sikia, beautiful, beautiful example.
By the acha tusikie ame. Tusikie.
Beautiful example. Wewe tunaingia kesho kutwa VIP show, right? Solfest, right? 2023 they had 15,000 guys ndani ya show. If you think about the revenue wali make that time, and they came and they worked hard for 2024, these guys have been going for rehearsals for the last 3 months. Umse ulikuwa unasema wewe uko msanii mkubwa huwezi amshwa saa 2, but these motherfuckers wake up early in the morning. It's not because they are basically working hard. They found a purpose in life. They found something they were passionate for and something that they are chasing. You understand? So when them being content is them being together. You understand? As a family. And wanasemanga for every successful man,
There's a who behind.
unaona amesema
There's a God behind.
There's a who behind.
there's a who behind, it's a woman. It might be the wife, might be the mother.
Exactly.
You understand? So if this is the mentality that our women have right now,
Heri tutegemee mwanaume.
Unajua nyi mmezoea.
Sasa pia this is the mentality our men have right
right now,
No,
now.
right now.
me I feel the thing
Suffering.
No,
is
haiwezi kuwa wanaume wanafikiria hivi.
listen. Quick, quick thing, quick thing. We unajua, we sema ati wanaume wafikiri hivi, na kitu ya kwanza, we umekaa hii kitu yenye umekalia ni effort ya mwanaume. Kuna isi we sema ngoja, ngoja kwanza.
Ukikuja kwangu kiti za kanisa itakuwa effort yangu. What the fuck?
Ah, ngoja. So relax.
Analetea kiti.
Acha nimalize point. Relax. So relax nimalize
Nyamaza, nyamaza,
Cheki
point.
tulia, tulia.
jue.
So relax nimalize point.
mko na audacity.
In short, effort.
I know.
Mko na audacity.
Relax nimalize point. Relax nimalize point. Ni effort ya mwanaume fulani, huwezi niambia. Sikia, huwezi niambia that it is a woman aligonga hii mbao. There's a huge chance that it is a man.
Unajua aje?
Labda alilipwa na mwanamke.
We uni sexist.
The fuck?
Sasa si wache nimalize point.
Sexist.
Yeah.
You are a sexist.
Cheki, we au usiniite kwa hii podcast kwa sababu mi siwezi maliza
Hakuna kumaliza point. Hakuna kumaliza point.
Aya, sema hivi sisi tuendelee.
point na hawa hawataki niongee.
Uni sexist.
Kuja umalize.
Tapiga hii kitu teke.
Uni sexist.
Ah, tu ati mimi ni sexist.
Chill, chill, chill.
What?
Cheki, what I'm even trying to say is pole pole.
Chill.
What I'm trying to say is as men and women we need each other.
Basi mbona
'Cause right now nimesema hii ni hard work ya mwanamume, si ndio? And a few minutes ago I said I'm so proud of my mom. I'm praising both genders and you guys are here blabbering.
but at the same time, carpenter, kuna kuanga na carpenter race, kuna madem.
Hey, you guys are bimbos.
Unajua aje hii imetengenezwa na dem?
Hey bro, bo ai pole.
Uko sure imetengenezwa na wanaume hawezi
Unajua aje imetengenezwa na
Pole bro.
assume.
uwezi
Tunaweza ingia pale hivyo nini?
Kuna mwanamke bomba.
kuwako.
Tunaweza ingia hapo Roysambu kwenye nilitoa hii kitu.
Unajua kitu yenye nilikuja kuunderstand. Aya, acha niseme kitu.
Guys.
Oda, oda, oda.
Hapo kwa venye amesema mambo ya kiti, si ndio? Mimi nilikuja kujua kama si kuna kuanga na chefs wanaume, si ndio? But a woman's place is in the kitchen, si ndio? Mimi nilikuja kujua so na wanaume it is a very profitable work being a chef when it is nini kupika, it is very profitable for them, a chef, si ndio? But it is a woman's place. Sisi huwa tunadevaluiwa when it comes to the kitchen. But wao wanakuwa uplifted because it is a profession, a chef. Hawa watu wanakuanga so sexist. Hiyo nilikuja kujua ni it is 2025 na hawatawahi change your mentality yao.
Mwende tu mwishi kwa dunia yenu.
Hawatawahi change your mentality yao.
Hapana, tusikie kitu.
Hatutaifika mahali.
Ah, hakuna cha kufunga manzi. Kwa sababu they think that we hate them, but in real sense we don't.
It is true though.
You get?
Kuna jamaa aliulizwa, tulikuwa tuna watch content fulani, kuna jamaa aliulizwa kwa hii dunia unaweza ishi, kuna dem aliulizwa unaweza ishi bila wanaume, akasema yes, anaweza ishi bila wanaume kwa hii dunia.
Bas. Wanaume.
Mwanaume akaulizwa unaweza ishi bila wanawake kwa hii dunia, akasema no.
I know, I've seen that video.
Kwa nini nyinyi mnatuingilia hivyo vile nyinyi mna feel? Kwa nini hamtaki tuongee
Like
Sasa we
vile tunataka?
there's a sense of hate.
mwenyewe mumejikataa.
There's a sense of hate. Si hatujajikataa.
See, yeah, oh, sikia.
There's a huge sense of hate you guys have against us.
Let me talk, wait, let me talk. Let me talk, let me talk.
And then the moment we say, hold on, the moment we point out the efforts of, let's Say our gender, you say we are sexist.
Wait, let me talk. Aya, let me talk. Aya, let me talk. Sindio? We hate you. Sindio? That is what you're saying. You guys have been hating us since the start of time.
That's the real sense. That's what you're How? How?
You guys have been treating us as property kuanzia kitambo.
How? How?
Feminism ilianza 1990 something. You guys have been hating us kuanzia kitambo.
Saizi ulikuwa hiyo something.
Number one, we didn't have a voice. Number one, what I feel like, nyi watu, we are being asked here.
Lakini wacha amalize, wacha amalize.
You watu, nyi watu sahi, you are coming to, inaitwaje, muna inaitwaje hiyo mnakuja kurealize we women, as women, we don't need you anymore.
Tuna realize, eh?
That is the thing. Mimi sahi nimesomeshwa ndo sikia, mi nimesomeshwa ndio nisikutegemee, si ndio?
You still need us. Hold on. Nah, very beautiful. Amazing.
Sahii nalelewa nikiambiwa marriage si lazima, unaelewa?
See necessary. Yeah.
I can still be myself, I can still be a cat woman, I can still stay with my kids, unaelewa?
It's very beautiful.
Because number one, marriage benefits who? Men at the same time, unaelewa?
Now, hold on.
Marriage benefits
Very good. Good point.
Hata sijamaliza.
But how many girls your age, how many girls your age, as you continue, how many girls your age believe that they're going to be married by a rich person?
Bado sijamaliza. No. No one. No one.
Ai.
Because uko na hiyo mentality juu.
Funga.
Uko na hiyo mentality juu.
Nimegundua.
Si nyinyi ndo mnasema tukisearch
Umegeneralize watu. Zii. Aya. Okay, let me ask you one question.
saizi, what are you guys saying?
Na nyinyi watu ni witnesses, si ndio? Let me ask you, what is your definition of a good woman? We Chiche, what is your definition of a good woman? Qualities of a good woman for you? Acha tusikie. What is the qualities of a good woman for you?
Definitions, quality of a very good woman. First of all, very humble, that is one. Irregardless of them knowing very well that they are attractive. That is the first quality that I look at.
Number two.
Second, they have the ability to think for themselves and to feed themselves. That's the second quality. And third, they can be kind to any person, irregardless of their level.
Number three.
Be it a waiter, be it a CEO, they can be kind to them.
So those are your qualities.
Those are my qualities.
Sawa, thank you.
Sijasema nyasha ama kitu.
Sawa, wewe tuambie qualities zako. Huwa ametupatia qualities zake, tupatie qualities zako.
For me is a woman who is self-aware and number two, respectful. Yeah, hapo hivyo.
That's all. Si ndio? Aya, patia Amek.
Kwa hiyo ilikuwa kila mtu.
Eh, ilikuwa kila mwanaume.
Okay, demu anajijua na demu mwenye ananirespect. That's all. Yeah. Yeah.
Aha, you said what?
Hey.
Quality of a good woman.
Eh, wako.
According to me, a good woman is someone mwenye anatumia akili. That's the main thing. Ukiwa tu unatumia akili, akili yako yani iko sawa, yani wewe si mwendo wazimu, you are a good woman. Number two, someone mwenye anajiheshimu na ako na heshima.
Sikia.
Ukishajiheshimu we mwenyewe, kumaanisha unaweza nipatia heshima.
Sawa.
Yeah.
Haya, babe, wewe qualities of a good woman.
Self-aware, loving, caring, na mwenye ata respect what we have.
Haya. Hapa penye naweza ona, si ndio venye mmesema, si ndio? Does your woman have, like, ni compulsory lazima ajue kupika? Chiche, ni lazima ajue kupika demu wako?
Demu wangu si lazima.
Aya, we lazima ajue kupika?
Lazima.
We lazima ajue kupika?
Lazima na reason.
Lazima ajue kupika.
Listen, listen, tulia kwanza.
Ah, ngojea, lazima ajue kupika?
Si lazima.
Does she have to give birth for you?
It's
Aya, wewe does she have to?
A must.
Sawa,
Hii nayo sure bet.
Sikia, lazima ajue
Hiyo hakuna.
Sema yes ama no.
Lazima ajue kupika, lazima ajue azae.
Baz, ehe.
Kuzaa?
Mimi hata najua
Ehe. Lazima akuzalie.
Eh. Kama unataka kuzalia nani, uko na nini kufanya hapa?
Lazima akuzalie.
Obvious, yes.
We, lazima uzaliwe. Sema yes ama no. Haya. So this is the thing, si ndio? You want venye mmesema msichana mwenye anajielewa, si ndio? Number one, msichana mwenye amejielewa lazima akuwe educated. Number one. Na msichana mwenye ako educated, number one, huwezi mletea ujinga. Number one, because at any moment I can get out of this relationship because huwezi sikia, suskie.
Ah, hold on, hold on, hold on. Hold on.
Self awareness.
Ah, majamani waongea sana.
Wacha ongee.
Wacha ongee. Wacha ongee.
Ndio ikifika time yetu pia sisi Haya, ongea, ongea.
Eh, exactly. Aya, nimesema venye mmesema lazima kuwe self aware, si ndio? Self awareism Ni msichana mwenye ako educated, si ndio? Msichana mwenye ako educated, huwezi kaa kwa mavi na kuanuka, unaelewa? Lazima utaondoka, si ndio? Hivyo ndo venye kuko. Kwa hivyo atajiondoa kwa hiyo situation, unaelewa? Aya, another thing, mmesema tena msichana mwenye ako nurturing, si ndio? Mtu hawezi kuwa nurturing kwa msee mwenye amechizi, unaelewa? Lazima you have to bring, you can't expect nini to treat me and tell me I want you to be like an angel when you're bringing hell to me, unaelewa? Lazima you provide that kind of heaven space to me, unaelewa? So all of the things that you're saying ni sawa, unaelewa? Venye mnasema ni sawa, there is no problem, mna try to get, but at the end of the day venye unasema you want a self-aware woman, lazima pia wewe ukuwe self-aware, unaelewa? You can't have some things, unaelewa? Ukisema unataka dem mwenye ako nurturing, lazima pia wewe ukuwe nurturing, unaelewa?
Kupata pia
Lazima you nurture my heart, lazima you nurture my mind, and lazima you nurture myself, unaelewa? You want someone who's nurturing your kids, you have to nurture your kids as well. Huwezi kuwa unasema mtoto wako anakuuliza, "Dad, when's my birthday?" You don't even know when your kid's birthday is.
Sometimes anaweza kosa kujua.
Now, kwa point
Ah, sikia,
Because
very good.
lazima
hata pia mimi, that I can say hata I'm not saying ati my dad is nini, but sisemi babangu ni mbaya.
Mi si
He was really nice, unaona? He is still very nice, unaona? But honestly, hata mzae wangu hakuwa anajua hata niko class gani, niko na miaka ngapi, unaona?
sometimes hata anaweza kosa kujua. It happened.
Like hata birthday yangu ajui, unaona?
Mostly mama ndiye anajua.
Unajua hiyo ni the previous generation.
Ah, yes, exactly.
Now tukuje kwa point ya kukuwa educated. Now let's look at education in real sense. Ni nani alikuwa ananiambia number one wao siku hizi ni wochi? Tuanzie hapo.
Mimi hapa kwa class.
Now let us talk about education in real sense. It is not education if you cannot apply the qualities that you get from education. Quick fact, you're self-aware, right?
Yeah.
You are well educated, right?
Yes.
Where in your education did you get a teaching where you were told if you're not financially stable, you should not get a kid or you should abort?
Aya.
About.
Aya.
Was abortion advocated for in your education?
Number one, it was not even in the system.
Was it?
It wasn't even in the topic. Haikukuwa hata kwa topic.
No, haikuwa kwa topic kabisa.
Haikukuwa hata kwa,
Haikuwa kwa topic
Abortion
haikukuwa kwa,
yoyote, haikuwa mahali popote.
ilikuwa.
Umesomea wapi wewe?
haikukuwa. Aya, number one, sahii syllabus inaendelea kuchange. Si ya 2020,
Is what we call ignorance.
Very good, very beautiful.
si ya 2020, 2003.
Aya, ulimaliza shule lini high school?
Mimi nilimaliza 2017.
Yeah. 2017. Very beautiful. Mwaka ya Matiang'i. Amazing sana. Kwa biology, ulikuwa unasoma, ulisoma physics.
Mi sikufanya biology, nilifanya physics. Yes.
Very beautiful. Now you see, in the side of physics is where you get the mechanisms and the machinery to help in everyday day living ya binadamu, si ndio? Ni sawa haukufanya biology, but there is a reason as to why kwa biology kulikuwa na reproduction. There is a huge reason. And there is at no point kwa hao wote wenye tumesoma reproduction uliwahi funzwa how to abort.
Aya, let me tell you where abortion kicks in. Number one, there are some women who are told, toa huu mtoto because number one atakuwa dwarf. Number two, kuna kuanga na sikia medical reasons.
Very beautiful. Amazing.
Sikia.
Mwah, love you for that.
That is what you wanted from me.
Love you for that.
That is what you wanted.
Love you for that. Now that is education. You apply when there is a, yani unajua huyu mtoto ataleta madhara health wise
Exactly.
Ndio utoe.
to your body ndio utoe.
Sikia, sikia.
But not financially ndio utoe.
Sikia.
Because majority of us were never rich. Right now in Kenya, we have 250 individuals who have more money than 46 million Kenyans combined.
Aya, na wenye wako na pesa okay, let me ask you something.
You understand? You understand?
And the rich wanakuanga na watoto wangapi? Let me ask you something. The rich wenye wanaonanga wanakuanga na watoto wangapi?
The rich. Mi najua wengi wako na watoto 12.
Wako na watoto 12.
Hata 8.
Elon Musk,
Iko.
Wako na watoto wa 12.
mwambie Elon Musk ako na wangapi?
Oh, yo, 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 hata
The richest man in the world ako na watoto wangapi?
In the real sense, mtu the richest person anaweza kuwa na two children. Ukiangalia mtu mwenye ako poor anaweza kuwa na 12 children.
Let me confirm.
acha niko
Huyo anajaribu.
Ni confirm.
Unaelewa? Unaelewa?
Maybe that's true.
hapa Kenya.
Unaelewa?
Haya, nikuulize, ngoja.
Most
Saizi last month the late Raila Odinga alipass away. Alikuwa na watoto wangapi?
Mi nitajuaje?
Utajuaje? Huwezi jua kwa sababu si huwezi wa mention tu hivi wote, lakini unajua Winnie Odinga, unajua Raila Odinga Junior, unajua the rest, una get? There were many of them. Kibaki the same. You understand?
And what made those kind of
Aya. African society, we are supposed to have children.
Why?
That is
For what purpose?
Let me tell you, let me tell her something. Let me tell you something.
For what purpose?
The richest man in the world, as we speak right now, has welcomed 14 children.
And his economy and his sikia, ngoja, net worth ya umse.
Sasa hebu leta hii mic.
Angalia wewe, angalia net worth ya angalia matako.
Aya, ngoja kwanza. Hold on, usimtusi kwanza, tusi mtu na facts.
Point yake ilikuwa ni watoto
Ngoja kwanza.
Net worth.
wawili.
Watu wenye watu now thing is saizi
Sikia,
Actually kitu anasema ni very true.
the richest communities in
Exactly.
Lazima basi.
Kenya ni which communities? The richest communities, let's say here in Nairobi.
Wakisii.
No,
Ati
Kikuyu.
let's be factual.
Wakisii.
Let's be factual.
Si Waluo.
Apart from Wakikuyu, the Somalis and the Indians.
Somali.
Yeah.
Waluo wananga pesa.
On average wako na watoto wangapi kila familia?
Wanakuanga na wengi.
Wait.
Hiyo point aitoe.
Generational that is where
Kuna evidence mingi sana.
Oh my.
generational wealth comes in.
Yeah.
Wahindi, Mhindi atakuja aoe nini Mchinese hapa nje juu wanataka wealth yao ikuwe circulated. Ndio maana nasema vitu zingine lazima ukuwe na education about it ndo uongelele.
Now.
Aya, sasa
Indians hawaezi kuja azae na wewe, we mtu mweusi nywele zimesimama sijui kama nini. Huna pesa.
Mimi naweza kuonesha evidence. Mimi kuna dem tumwahi katiana na yeye half caste ya Mkikuyu na Muhindi, sure bet.
Sikia. Jimnekatiana, hujamuoa.
Mimi nimeishi Parklands all my life.
Hujamuoa, hujamuoa.
And I can tell you for a fact, kuna wenye wameoana.
Oh,
Hujamuoa.
Cheki, I'm
Oh my
unameona wait.
not yet 25, sijafika miaka ya kuoa.
God.
Ndio nimefika hiyo 25.
Aha. Aha, alafu akasema unaweza moa.
Probably nitaoa nikiwa 28.
Uko sure utamoa?
As a matter of fact, mimi ndio nilimlenga na nikanyamaza. And she can give you that evidence.
Uko sure? Uko sure? Hata maybe hata ungekuwa na yeye labda yeye ndo angekuacha because she has a person yenyewe tayari ashaekewa.
Yes.
Aya Debra.
Unaelewa kazini yake ako standby.
Pause.
Yeah, wacha tujibu, wacha sasa tukujibu sasa.
Mwenye ako na pesa.
Wote wako na machupu mingi.
Hiyo story yenye tulikuwa tumeongea. Number one, you may notice in most of your arguments you are misleading our young ladies there.
You're the ones who are misleading.
Number one, because you don't have facts on your arguments. Okay?
You're the one who doesn't have facts.
Number two, let me talk about self-awareness. Self-awareness does not mean wewe kujitambua ati mimi ni mwanamke, I know my rights, I know my nini. Self-awareness is one of all is to be able to understand you are a lady and your position in the society.
Us, okay.
Una get?
Us.
Because it doesn't matter the profession yenye wewe uko ndani, una get?
And who said that? Who wrote that?
But there is one fact that will always
Who wrote that?
Siacha aseme mambo yake pia utasema.
remain to your position, your position in the unajua hii ndio self awareness yenye tuna deal nayo saizi.
Aha.
If you can listen,
Si ndio nakuuliza who wrote that ndo
Yeah.
things.
nielewe what he's trying to say.
And when we talk about education, and this is towards relationship, it's the positive education, is not I know my rights, like as you are trying to put it. You are misusing our ladies.
When have I said I know my rights?
You are misleading
When have I said I
In real sense,
our ladies.
know my rights?
now,
So in terms of self-awareness, self-awareness is one of all.
Wait, I can't listen to two people at the same time. Eh?
For me, I'm able to understand that I'm a man and this is my position as a man in the society and in the relationship.
and this is what I'm supposed to
And if it's a lady, being able to be self-aware, you understand that you are a lady, you understand your position in the society. Unaget? Not profession. Unaget? Kwa sababu in profession, you can be a doctor, but if you come back in the house, ama you can even be Suluhu, sindio? But when you're coming back to the house, you're coming back as a woman, and that's your position in the society. Kuna basic position in the society.
do.
Can I ask you a question?
And this we're talking on relationship matters, sindio?
Okay, can I ask you a question?
Ningoje kidogo tu nimalizie.
Uh-huh. Uh-huh.
So education, being educated, as I've seen, you've been educated negatively so far.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And I don't understand wewe umepata hiyo education yako wapi.
Uh-huh.
If you ungekuwa umekuwa educated positively, you could be pointing these points differently.
Uh-huh. Uh-huh.
Actually, to add to that, if you're educated positively, haungekuwa una encourage watu ku flash out, ungekuwa una encourage watu to abstain.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Abstain.
That was the thing that was being taught.
Kama the damage has already been
Sasa inaweza jibu.
Abstain.
done.
Inaweza jibu.
Hakuna cha damage being done if you knew.
Sasa inaweza jibu, what the hell?
Kama haujui, kama hautaki, kama hautaki.
Situlie. Si wache aongee.
Sasa acha
So acha
Alikuwa
nijibu.
niseme, kama
ashaongea.
Hii ndo self aware yenye wanasema.
hautaki, now, kama hautaki mtoto, in short, tumia CD.
This is the kind of self aware wanasema. You can't talk over someone.
Ukweli uongo? Kama hautaki kukuwa na, kama hutaki CD, kuna contraceptives.
Kuna vitu mingi sana. Yeah.
Kama hautaki nini, basi avoid kabisa.
P2 kabisa.
Aya.
That's cause one,
Nijibu.
Okay.
Siache nijibu.
kuabort, cause one,
What the hell?
Tulia, tulia kwanza amalize.
kuabort, cause one, kuabort can bring health issues to you. Can it or can it not?
Yeah.
It can.
Hata inaweza kuua.
You understand? So our point is, check it.
Si kuna
Chill.
Our point is, Focus on the positives. Show people the positive ways. We understand it's your body, it's your choice. But here we are talking, na, me personally naongea na uchungu ya Kami, you're my sister. So if you choose to flash out, nisikie kwa news ati msichana maarufu Kami B alikufa kwa sababu alikuwa na ameingia wapi? Because it can lead there. Can it or can it not lead there? It can, si ndio? So that is our, hiyo ndio point yetu. We are not trying to shun you guys. Shika mic zote mbili.
Niko nayo. Niko nayo. Ah, wait, shut the hell up. Ngojea.
The last point. Nilikuwa sijamaliza kujibu.
Hakuna cha the last point.
Acha waongee, acha waongee.
Z, hebu wewe ongea. Wewe ongea kwanza.
Oh, sasa ndio nilikuwa nataka kukwambia, like kuna professional ways of getting rid of the baby. That unakuwa confirmed, hakuna kitu.
Nani aliwa convince lazima
Usikie bas Noel. Ni nini unajua kitu yenye hao wanasema ni wanajicontradict.
Ongea, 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 ongea.
Sasa si mnaona like unaweza amua, like you go to a professionalist, unaamua you don't want the baby. Unaona daktari akikwambia hii mimba inaweza kuletea complications, in case sasa uende kwa daktari akwambia, si kuna a professional way in which watatoa huyo mtoto.
Exactly.
The same same way ukisema hautaki mtoto, unaweza enda to a professional.
Yeah, it's very good.
Si lazima udedi, si
Now, ni poa, ni poa. Now my question would be, how many times are you going to do that?
Okay, aya, let me answer.
Aendelee.
Ngoja niseme kitu before you endelee. Unajua umesema contraceptives, but you know they're not 100% nini?
Advisable and
They're not 100% safe, si ndio?
Exactly.
They might work or not. Si ndio?
Yeah, they may not.
So ikifika your point, I wouldn't judge the person
Very good.
Exactly.
for you've tried.
Sawa, now my problem is wanasemanga kuomba si shida, ila shida ni kuombaomba.
You've tried.
Naweza ongea?
Now point yangu inakuja kwa ukisema, yo, it's right, you're going to be aborting, aborting, aborting. Hiyo ndio issue yangu, cause you know unaweza kuwa na health complication, it's that one time utoe. You understand? With how we know how people live right now, this generation, tuambiane ukweli. Kupeana na kupewa ni kila sana, ni kila time.
Aya,
So my question is, if you're not abstaining this, are you going to be getting abortions each and every time?
Aya, There's something called freezing your eggs.
That's my question. Yes.
You can have sex and unaweza come ndani and I won't get pregnant.
Now, why wouldn't you not do that?
Sasa ndio maana nimekuambia Aya, abortion number one.
Then opt for abortion.
Abortion happens venye nimekuambia medically, nini, daktari akikwambia you flush out, si ndio? Number two is when I can't be able to cater for that child. Unanielewa? Because mi mwenyewe sahii, this is 2025, tuko kwa Ruto's nini, si ndio? I can't even like sustain myself, unaelewa?
Don't blame him for
I can't sustain, si ati I can't nini for nini, unaelewa? Like I can't sustain my, like the money that I have is for me only, and then I get a child. Skia, and then I get a child. Badala ya kuwe blessing, anaanza kukua a curse already. Naanza kumresent juu tayari ako hapa ndani. Naanza kujiambia huyu mtoto atakula nini? Number one, Pampers.
Yeah, poa.
Skia. Suskie majamani.
Sasa, Now, the point is- Nakukatiza cause
Sasa usikie. Sikia, hata sijamaliza. Sasa angalia, this is the thing.
Unajua zi, nitamkatiza because cheki, nitamkatiza because hapa tuliongelea samaki mkunja angali.
Eh. Walai, zi, Suma, nyamaza. Ah, ah. Mi nimekukatiza, mi sijakukatiza.
No, hold on. Tulisema hakuna zi, tulisema Sikia.
Exactly. Tulia. Sijamaliza, sijamaliza.
Huyu anajicontradict.
Juu hadi mimi si ati najicontradict.
Anajicontradict.
Si ati najicontradict.
Haya, shika, shika mic zote basi.
Nyamazeni. Sawa, nimechukua.
Acha.
Number one, sawa, number one, venye mlikuwa mnasema kuanza kukuwa self aware, nyinyi wote mna act kama wajinga because number one, venye mmeongea, wewe umeongea, mi nimewakata.
No, we are very emotional.
Nyamazeni.
We are very emotional.
Nyamazeni, nyamazeni. Mi nimekukat, mi sijakukat. Nyamaza, nyamaza. We sijakukat. Wakati mi naongea mnajua kunikat juu mna feel ni kama nimehit a spot, mmeanza kuwa emotional. While keep quiet.
Time hapo. Weka time.
Keep quiet.
30 seconds tumalize point.
Keep quiet, keep quiet. Kila mtu anaongelelea struggles zake hapa, si ndio? Mi nimesema huyu mtoto, mimi sijasema kila mtu.
Guys, we have only 5 minutes left. Then tumalize show. 5 minutes remaining.
Sawa, acha niulize swali. Do you support BBL?
Na sikia lefting.
Sasa BBL saa hiyo si ni mwili ya mtu, saa unaweza fanya
But
Do you support BBL?
Unajua Buzz, you know I can listen to you, Purity, if you're not contradicting yourself.
You guys are the ones contradicting yourselves.
Like tumesema tumesema vizuri, Then why not advocate for abstaining?
Na si mimi nimesema for me.
If you're self-aware, if you're self-aware, if you're so self-aware and so smart, why would I not get myself into the position where I get a kid by mistake?
Mimi si nimesema for me, hata sikumaliza.
Tulieni.
Hata
Nyinyi wote mko right.
Can I give you a solution now?
No, you can give me a solution because hata kunipatia point ya kuongea.
Wacha Purity aseme.
Acha niseme kitu.
Acha aseme.
Wote wako right in their own perspective, si ndio? I think it's a matter of age. Unaona, opinion ya kila mtu ina matter. Unaona?
Exactly.
Uko how old?
Niko 23.
Sasa
Only if positive.
Na sinyamaze, what the hell?
Probably, Probably at 23 ana feel siwezi lea mtoi. That's okay.
Exactly. Eh.
Ufai kumresent. Huyo ana feel at hiyo age anaweza lea mtoi. That's okay. Ufai kumresent.
Yeah, ni poa. Sasa Purity, point yangu ilikuwa at
Si ndio? So
Majamani.
23 kama unajua ufai kuwa na mtoi, then don't have raw sex.
Watu wanakuwa groomed.
Hiyo ndio point yangu.
Sawa.
Hey, jiprotect.
Watu wanakuwa
Point yangu ni as we grow older, akili pia ina mature.
Priorities pia zina change.
Priorities pia zina change.
Exactly.
So probably akifika 24, 25 atakuwa like, you know what?
So unasema
Maybe I'm financially stable.
Akikuja sawa, akuje, and that's okay. Unaona, sijui mnabishania nini hapa.
Hadi mimi
It's all about how we grow.
It was a discussion.
It was a discussion though at the end of the day.
Msibisha, msilie, msilie.
Let me conclude. Huh? Nataka ni conclude like this because I want this to end in a positive way to our young ladies outside there. Chiche,
Young ladies and gents, not young ladies and
So nakumbuka juzi nilikuwa Mombasa and I don't want to mention the company. I met some these important people and she was a lady. She's a very senior person in that company, a very big company that has money in this. And right now she has money In Africa.
The richest company in Africa. Yes.
And that lady, by this, when we met, she told me you can drink whatever you want. Nini. Na nilitumia over 20,000 kwa bili yake, si ndio? And this is what she told me. She got her first child when she was 20. And by that time, she was a nobody. And the dad wasn't there to take care of her. And I asked her, did you regret? She told me she never ever regretted.
Because her circumstance was different. Hamta generalize.
But look at her story right now.
Sasa acha pia
Look at her story right now.
Maliza, hamkungoja nimalize, hadi nitawacut.
This is Yeah, ni sawa.
Nitawacut.
Can you please defend me, Mr.
Hell?
Speaker, because I want to put some positive mindset in these ladies. Having a child is not a crime. Tuko na watu wengi wenye wako na watoto kwa street and they have turned to be a very beautiful story in this society.
One person.
Your only job is to bring this human being in this world because you are not going to determine the story of that human being.
And nurture.
Say amen. You're not going to determine the story of your kid. The only thing you can facilitate or help. But by the end of the day, it's going to be their choice if they want to make it or not. I've traveled abroad for over 5 countries without the help of my parents. Una get? They never contributed shit to that thing. Neither was it their connection. Chiche is an example here. He has grown. But naona kufacilitate is you'll only facilitate, but you'll not determine the story of them. Your only job is to bring them. And for you, you only have 9 months there.
And nurture. Nurture. Do you think
The society can nurture him. The society can
Mshangaa. Like, hao watu wanaongea na hawana education.
Siusikize, siusikize, siusikize.
Like, mi wananisinya, like, Awacha kuongea bana, wengi mnadanganywa hapa nje.
This is what I mean by this is hii ndio kitu mimi namaanisha. Wachana, sikwambii.
Wewe umetravel abroad tu, huku watu wengine wa travel abroad wanakuangalia na bundles.
Sikiza. Aya, sikiza, sikiza. Aya, sikiza, sikiza, ni hivi, ni hivi.
Hebu acha kudanganya watu hapa. Acha kudanganya.
So sikiza, sikiza hivi.
Wewe endelea tu kusema.
Aya, to our viewers there.
Kama 5 minutes zimeisha we basi.
Aya.
Mimi nimekatizwa hapa. Hakuna. Hakuna.
To our young To our young ladies, to our young ladies.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Sema ladies and gents, si ladies only.
Mi nataka kuongelesha ladies.
Hapana, don't
Naongelesha ladies.
usiongeleshe wasichana when you are not a woman.
Order.
Like you people don't understand what being a woman is. Because mi wananisinya.
Mnipe mic niongee mimi.
Like, what the hell?
Mnipe mic, mnipe mic.
Tujamaliza hii point.
Wameanza kunifanya nimeanza kukua because
Ah, nipe mic, gonna do this.